Kwema.
Hongera kwa ushindi, lakini unauzungumziaje mchezo ulikuwa namna gani?
Huu mchezo kwanza wamele surprise. Sawa. Surprise kwa sababu kwa kinazungumzwa ilikuwa inaonekana kwamba Simba na Tabora kidogo wanakaribiana kwa maneno yaliyokuwa yanazungumzwa kabla ya mechi. Ila hapa kilichotokea hii fundisho kwa wadogo wengine, kwa watoto wengine
Na sio watoto tu.
Bwana, nimeona hapa kwenye bango umeandika kwamba hapa watacheza na familia yako, wewe unabaki kwa Simba. Jana mkuu wa mkoa alisema kwamba mashabiki wa Tabora muiunge mkono timu ya nyumbani. Wewe imekuwaje?
Mimi Tabora nitaiunga mkono, ila sio kwa Simba. Yaani Simba anacheza hapa Simba hapa baba, mimi niko Simba.
Mnaelekea sasa mkoani Mwanza kucheza dhidi ya Azam kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Azam wanaongoza ligi, ukubwa wao pamoja na mechi ambayo mmecheza leo hii mkapata ushindi mnono, una maneno gani kuelekea mechi hiyo?
Hii tumeanza, hii ni ziara ya kanda ya Ziwa. Hii ni ziara ya kanda ya Ziwa. Tunachotaka kukifanya, tunarudisha ukongwe wetu. Tumepiga Mashujaa, tumempiga Tabora, tunaenda kumpiga Azam, tunampiga Geita, ndio tunatembea hivyo. Kuna mtu alianza na goli 5, kuna mtu alianza na kusimika minara 5. Sasa minara kaipangua, imekuwa moja, mara nyau, mara refa kakataa, moja lenyewe kwa mbinde. Mechi, kwa mfano kama mechi ya jana Sheikh kamtoa jini, lakini Sheikh yuko hoi hadi saa hizi. Yaani yuko hoi muda wote anaficha.
Azam wanasema kwamba wao wamepumzika muda mrefu, kwa hiyo wana energy ya kutosha, wameitunza kwa ajili yenu.
Hapo sisi tunachotaka kukifanya, tunataka kuonyesha standard. Yaani maji na mafuta vitakaa tofauti. Kati ya Azam ni katoto kadogo. Ni wale wale tu. Ni wale wale. Yaani unasikia kunguru kumnyea mwanadamu sio kwamba ana shabaha. Sawa? Azam asitake kujikuza akajikuta kwamba yuko level moja na Simba. Simba unapozungumza naye ni jitu kubwa. Hiyo issue alishaizungumza Manara kwamba Simba ni kitu kubwa. Ndio hicho kinachoendelea.
Bwana, shukrani.
Asante.